Bodi ya Wakurugenzi ya Shirika la Umeme Zanzibar limeamua kuwaletea fridge lile pale, tutawakabidhi ili liweze kutumika kupunguza ile nyenda ingia toka ingia toka. La pili, tunawajali sana ili mjikite na kufanya kazi hapa kwa uaminifu na kwa uadilifu. Msina mawazo, hebu tukusanye kusanye hapa tukanunue fridge. Tumeshawaletea hapa. Kwa hivyo ni imani yetu kwamba mtafanya kazi kwa moyo mkunjufu. Shirika linawajali na bodi inawajali. Kwa hivyo tutaendelea kuyapunguza kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha na uwezo wa mtu mmoja mmoja wa shirika utakavyowaruhusu. Hilo ndio lengo, kuja kuwakabidhi wa vijana.
Hii inaonyesha na inadhihirisha kwamba mwenyekiti anawajali wafanyakazi wetu na analijali shirika. Kwa hiyo tumpongeze kwanza sote kwa hili alilolifanya. Pia kabisa napenda kumpongeza mwenyekiti kwa juhudi zake za makusudi alizochukua kuja kutuletea zawadi hii ya friji. Ni jambo kubwa, tuthamini na tulitunze ili apate moyo wa kuja tena, mkija mkileta malalamiko aweze kuwachukulia hatua. Asante mwenyekiti, tumefurahia.
Kwanza tunatoa shukurani za dhati kwa ujio wako kwanza wa kuja kuwatembelea vijana wetu katika kitengo cha gereji hapa Mtoni, na vile vile kwa hii zawadi ambayo umetupatia. Kwa hivyo kwa niaba ya meneja mkuu tunatoa shukurani za dhati na tunaahidi kwamba tutakitumia ipasavyo na wenyewe vijana watakitunza ili kidumu.
Kwanza napenda kushukuru uongozi wa bodi pamoja na shirika kwa ujumla kwa hichi ambacho alichokifanyia katika karakana yetu ya ZECO hapa Mtoni. Kiukweli kinaleta tija kwa njia moja ama nyingine, na kinaonyesha kwa kiasi gani uongozi unajali wale wafanyakazi wake. Kuwa na uongozi ambao unaojali matakwa ya mfanyakazi, unaojali uwezo wa mfanyakazi, unaojali mazingira ya mfanyakazi ni tija tosha kwa mfanyakazi kuweza kufanya kazi vizuri katika njia moja ama nyingine. Na tutajitahidi sisi kutokuangusha katika njia moja ama nyingine. Sisi upande wetu tumejipanga vyema, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yale magari yote ambayo yenye tabu, yenye mashaka yanayokuja kwa ajili ya marekebisho, kutengenezwa, basi yawe yanatoka kwa haraka zaidi. Kazi kuu hapa tunazozifanya kwa upande wetu ni kutengeneza magari katika mfumo wote ambao uliokuweko, kutengeneza zile generator ambazo zilizokuweko ndogo ndogo zinazotumika kwa ajili ya kuwekwa standby katika njia moja. Kwa hiyo ZECO na magari aina mbili, ina gari ndogo, ina gari na kubwa, zipo nyingine ambazo hata za crane. Lakini katika karakana yetu sisi tunatengeneza magari ya aina yote hapa ambayo yalikuweko. Tunatengeneza hizi crane zenyewe. Kwa mfano kama hapa ukikaa ukiangalia utaona hii gari moja kwa ajili ya kuchimba pamoja na kuinulia vitu vizito, zana nzito. Kwa hiyo hii inatengenezwa hapa hapa. Kwa upande wa mfano wa suspension, kama kutokezea kesi za maball joint, mfumo yote ya suspension hapa pia tunatengeneza. Gari kama imefeli engine ina matatizo pia vile vile zinatengeneza, lakini zote tunadili na only na gari za ZECO. Na hii inasaidia katika pande mbili. Moja, tukitizama katika pande mbili, moja katika upande wa kwanza tukitizama swala zima la mna tools hapa zilizokuweko, pana shaper, pana lathing machine, pana grinding machine, pana drilling machine, zote zile ni zimo ndani ya karakana hii. Sasa gari zinasaidia kwa kufanikisha, maana yake gari ndio tools muhimu, kwa maana kwamba wataweza kwenda katika site kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia vile vile katika mfumo wa main line ambazo wao wanazozitengeneza kuna vitu kama cross arm ambazo zipo zinakuwa zinaletwa kwa sasa, huwa zinapokuja vipimo sometimes vinakuwa viko tofauti na ule uhalisia ambao uliokuweko. Kwa hiyo karakana yetu sisi hapa inashughulika na hii suala pia vile vile kwa ajili ya kutengeneza, manake inatoboa tundu na kuset up zile connection ili kufanikisha zile arms ziende zikatumike kule, zile cross arms ziende zikatumike kule. Kwa hiyo tija yake moja si kwa upande wa kufanikisha usafiri tu, lakini pia tija yake nyingine inafanikisha katika upande wa kurekebisha vile miundombinu yetu pia ya umeme.